Ya Yanga ikikabiliwa na mchezo mgumu kabisa dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi, itawakosa wachezaji wake muhimu kabisa kikosi cha kwanza ambao ni Yohana Mkomola, Pius Buswita, Thaban Kamusoko, Amis Tambwe, Abdalla Shaibu Ninja, Donald Ngoma na Pato Ngonyani. Buswita yeye anatumikia kadi tatu za njano. Hao ndio wachezaji ambao watakosa mchezo dhidi ya Azam leo. Haji Manara anakumbushia kitendo kilichofanywa na wachezaji wa Yanga mwaka 2012 Mei 20 ambapo walimpiga mwamuzi Israel Mjuni Nkongo. Anaandika katika ukurasa wake anasema, hatutarajii kuona ushamba na takataka kama hizi leo Chamazi. Nkongo kazitafsiri vema sheria 17 bila uoga na vitisho. Tunataka fair game, atakayeshinda ashinde kihalali bila mbeleko ili tupate bingwa halali wa kuwakilisha nchi na sio bingwa ambaye kila akienda nje ni fedheha. Akamaliza kusema mbavu. Basi haya ni maneno ya Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akikumbushia kitendo kilichowahi kufanywa na Yanga katika uwanja mkubwa wa taifa Dar es Salaam, ambapo Yanga ilikubali kipigo cha magoli 3-1 mbele ya Azam FC, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu kipindi hicho. Basi mbali na mchezo huo, michezo mingine inayotarajiwa kuchezwa leo ni pamoja na Mwadui FC ikiwakaribisha Njombe Mji, Mbeya City ikicheza na Mtibwa Sugar, Kagera Sugar ikicheza na Lipuli FC. Na Mtibwa Sugar wanasema
Mchezo mgumu, kila timu inatafuta nafasi ya kuweza kupata alama tatu ya kuweza kujisogeza kwenye kuwa mabingwa soka Tanzania. Na Mtibwa tumesafiri kwa masafa marefu, lengo letu ni kuvuna pointi tatu dhidi ya Mbeya City. Hatujaja kutembea huku, tumekuja kwa lengo maalum la kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu katika mchezo wetu wa ligi ya juma hili. Tuko vizuri, tuna kila sababu ya kujivunia kutokana na ubora wa kikosi ambacho tunacho.
timu ya Lipuli FC nayo ikipambana na timu ya Kagera Sugar huko mkoani Kagera, kikosi chake kiko kama ifuatavyo: kitaongozwa na Mohamed Yusufu, Steven Maganga, Ali Nasoro, Martin Kazila, Novatus Rufunga, Fredi Tangalu, Shaban Ada Chibwabwa, Malimi Busungu, Adam Salamba na Jamali Simba Mnyate ambaye ndiye atakuwa anafunga ukurasa. Na katika upande wa benchi watakuwepo Butam, Kichimba, Mtiri, Saliboko, Mauya, Karihe na Jerome. Hicho ndio kikosi cha Lipuli FC kinachopambana na timu ya Kagera huko mkoani Kagera. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na matokeo leo jioni, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.